Ndindi Nyoro kumrithi Rais Ruto wiki hii imegawanya eneo hilo katika makundi mawili, moja likimuunga mkono Nyoro na lingine naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Tofauti hizo vile vile zimesababisha ubabe wa vizazi, huku washirika wa Nyoro wakimtambua kama kiongozi wa Mlima Kenya licha ya Gachagua kuwa ndiye kiongozi wa juu kabisa eneo hilo baada ya kuchaguliwa kama naibu wa rais.
Wapi shangwe na vigelegele?
Hatua ya zaidi ya wabunge 15 wa UDA kutoka eneo la Mlima Kenya kumuidhinisha mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kumrithi Rais William Ruto kumezua tumbo joto mlimani na kusababisha makundi mawili kuibuka, kundi moja likimuunga mkono Nyoro na lingine naibu rais Rigathi Gachagua.
This is a presidential material. Tuhamwe. Na ukisikia nikisema hivyo, mimi naitwa Elijah, na Elijah unajua ni prophet.
Sisi twamtambua Ndindi Nyoro kiongozi wetu.
Washirika wa Gachagua pamoja na wadadisi wa kisiasa wakitaja siasa za urithi kama mapema mno, huku wakisema Nyoro ambaye tayari ametangaza nia yake kuwa rais kwenye mitandao yake ya kijamii huenda akajikwaa kisiasa.
How ready is Ndindi Nyoro? Ndindi Nyoro's vehicle is even still in the garage. It doesn't even have wheels. So if somebody tortures you when you are not even half ready, they are destroying you. Why? Because then Ndindi Nyoro becomes a marked man.
It's actually disrespectful to President William Ruto that you have already moved beyond him to the point where you are now discussing how you're going to take over after him. Right now, I think everybody who is a friend of the president should be supporting the president to achieve the goals and the plan that he has come up with. And remember, we are living in a very difficult time.
If I were Ndindi Nyoro, I will not go that way. If I were anybody else from Central, I will not go that way. One, Central needs to be united. And already, Central had accepted the deputy president to be Rigathi Gachagua. Yes. So as of now, the leadership of UDA, all Kenyans know, we have a leader and a deputy, and one deputy, not two. Yes. So to me, going the way they are trying to do, it will hurt the party.
Kumekuwa na uvumi kuwa kuna njama ya kumzuia Gachagua kumrithi Ruto na kugawanya eneo la Mlima Kenya, lakini washirika wa Nyoro wamepuzilia taarifa hizo na kusema ni wakati wa kizazi kipya. Gachagua katika ziara ya Nyandarua wiki hii aliwaambia washirika wa Nyoro kutuliza boli.
Mimi nilisema kuna kijana mmoja yuko na ambitions, na ninaomba tu, the fact that the young generations have ambitions, we should not be restricted from pronouncing because we'll be choking their dreams at the expense of preserving the feelings of others.
Hii maneno ya generational change, youth versus wazee, kwanza tuache. Uchaguzi iko 2027, tufanyie wananchi kazi, turudishe William Ruto na Rigathi Gachagua. 2032 tukuje tuangalie.
Lakini I want to tell those that are talking about generational change that yes, it's early, but no one can stop an idea whose time has come.
Kando na joto la kisiasa chamani UDA, Gachagua vilevile anakabiliana na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga anayetafuta ushawishi mlimani, Waziri Moses Kuria na washirika wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
He's the most senior politician in the order of things. And that's why I'm finding it odd that junior politicians should come up with the name of Ndindi Nyoro. It can't be from their own. It must be part of a wider scheme to get rid of DP Gachagua.
Only Rigathi Gachagua today can speak with authority anywhere in the country, not just in the region. So again, the regional conversation becomes complicated when you have Rigathi in office. If we didn't have a deputy president from the region, there could be some competition about the region and regional kingpinship. Right now, the regional kingpinship is Rigathi's to lose. Over the next couple of years, how he will navigate, how he will deal with the issues that are of interest to the region, the coffee, the tea, the milk, the small businesses.
Katika mazishi huko Meru mwaka jana, Gachagua alipuzilia madai ya kutafuta uongozi wa mlima, akitaja semi hizo kama za upuzi. Apul Kamau, TV47.